Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu lenye uweza, mamlaka na nguvu. Mimi ni Yohana Gervas. Karibu katika mwendelezo wa maandalizi ya sadaka takatifu, sadaka ya ukombozi wa dunia ambayo itatamalaki Julai mosi ya mwaka 2018 katika Ikulu takatifu, Ikulu ya Agano la Saba hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Leo nipo na mitume wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambapo nipo na Anna Anthony pamoja na Elisha Magesa, ambao utakwenda kujua mengi kutoka kwao, nini ambacho wamejiandaa, walifikaje fikaje katika ufalme wa Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Je, ni kipi ambacho kinawafanya waendelee kuwepo mpaka sasa na mengineo mengi tutapata kujua kutoka kwao, ili kusudi hata wewe ambao unatutazama kwa muda huu uanze kujenga imani katika roho yako, ikiwa wao kama kuna kitu Mungu ametenda kupitia Mfalme Zumaridi, basi na wewe Mungu huyo huyo atakwenda kukutendea na kuyabadilisha maisha yako. Kwa upande wako mtumishi wa Mungu, ni kipi ambacho kilikufanya ufike kwa Mfalme Zumaridi?
Basi mimi kitu ambacho kimeweza kunifikisha kwa Mfalme Zumaridi, kwanza ni kwa sababu jinsi ambavyo nilivyoweza kuugua mimi binafsi.
Ndio. Ndio, uko na mwenyewe.
Nimeugua maana niliparalyze, maana mimi bana mdomo wangu ulienda upande.
Ndio.
Ndicho sababu kisa kikubwa zaidi chonifanya nifike kwa mfalme nani? Zumaridi, ndipo nikaujua kweli.
Labda tukumbushe kwa haraka haraka ni nini ambacho kilichojiri hadi ukafikia hali ya kuparalyze.
Ni kwamba tu yani kwa ni yetu ya yani kwamba yani kibinadamu sio rahisi, yani kwamba ilikuwa ni ile ya ghafla kutokea mtu unaugua ghafla bila kujua hata imekuwaje. Na maana nilikuwa sisi yote.
Ndio.
Nikafikia tu hatua nikaugua ghafla tu mdomo ukaenda upande, ndipo sababu kanifanya nifike hapo, lakini sikujua chanzo nini. Maana
Labda kipindi kilikuwa mwaka gani?
mwaka ulikuwa ni 2013 mwanzoni.
Okay, 2013. Labda hali ya kiafya ilifikia hatua gani mpaka ukafikia hatua ya kuja kwa Mfalme Zumaridi, na nani ambaye alikushuhudia habari zake?
Kwa upande wa hali ya kiafya si kwamba yani kwamba yani kwa upande wa kiafya kabisa si kwamba ilikuwa ni mbaya, ila kwa upande tu wa mdomo ndio ilikuwa ni mbaya, maana sikuwa siwezi kula wala kuzungumza vizuri, ila kwa upande wa afya ya mwili wangu nilikuwa nahisi vizuri sehemu yote.
Ndio. Ndio. Okay. Labda kwa haraka haraka ni tabu gani ambazo ulikuwa unazipata baada ya kuparalyze mdomo licha ya kula, labda kuna mateso gani ambayo ulikuwa ukiyapata na ni shida gani ambayo ilikuwa binafsi kwa upande wako ikikufadhaisha kutokana na tatizo hilo?
Cha kwanza kabisa ni kwamba yani mimi ni kutokuwa na uhuru wa kuongea na mtu kwa sababu mdomo ndio upande, kwamba mdomo unakuwa ndio upande. Kwa nakuwa sina uhuru wa kuongea na mtu.
Okay.
Kunafikia mpaka hatua unakuwa unaongea kwa shida. Baadhi ya maneno mengine huwezi kuyatamka, umeelewa? Au baadhi ya vyakula vingine huwezi kuvila, hasa vyakula hivi ambavyo ni maji maji kama vya maji, vinywaji hivi inakuwa ni shida.
Okay.
Hicho ndio ambacho kinanisumbua.
Amina. Kwa hiyo habari za Mfalme Zumaridi ni nani ambaye alikupatia au ulifahamu vipi?
Kwa upande wa Mfalme Zumaridi, mimi hizi habari nilizipata kupitia ndugu zangu ambao wametangulia kuokolewa kabla ya mimi.
Ndio.
Ndio baada ya kuugua sasa ndipo akaniambia nifike kwa nani? Kwa Mfalme Zumaridi. Ndipo nikafika sasa, nikaanza kupata matibabu kwa njia ya maombi.
Amina, ni vitu gani ambavyo vilikuaminisha kwamba na mimi nikienda kwa Mfalme Zumaridi nitapona au ndugu zako kuna kipi ambacho Mfalme Zumaridi Mungu ndani yake alipata kuwatendea?
Ni kweli lipo jambo kubwa ambalo lilinifanya binafsi huyu Mungu ni muamini ambaye ni Zumaridi, kwa sababu cha kwanza kabisa alikuwa ni ndugu zangu wengi, lakini pia mamangu mimi mzazi ambaye alikuwa anaugua hasa, aliugua sana kansa na mwili wake pia alikuwa anatoa mavidonda.
Ndio. Ndio.
Hiyo nilikuwa ni sababu kubwa ya kuweza kuamini, kwa sababu kwamba yani kama yani kwa hivi yani kwamba kwa upande yani kama wale wa madawa, huyu mama alitumia mengi ya kienyeji kwenda hospitali alitumia, lakini hakuweza.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Lakini alipokanyaga tu kwa Mfalme Zumaridi, ipo yani yakaanza kuonyesha hali ya mabadiliko kuanza kwenye mwili wake mpaka afikia tu mpaka leo mtu hai mzima anatembea. Ndipo nikaamini kwamba Zumaridi sio mtu, ni Mungu.
Amina. Labda turudi haraka haraka kwa upande wa mama yako. Tatizo hilo ambalo lilikuwa likimkabili mama yako labda lilimtesa kwa muda kiasi gani, kwa jinsi ambavyo unakumbuka kwa kumbukumbu za haraka haraka?
Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, ndugu mtangazaji, ni kama miaka miwili mitatu nyuma jinsi nilivyokuwa najisumbua, ila kabisa kuja hadi kabisa kwanza kujihisi kabisa tulikuwa ndani ya miaka miwili mpaka kufikia tu kwa nani sasa kuja kwa Zumaridi.
Okay. Labda wewe ni mwenyeji wa wapi? Maana pengine anayetutazama anaweza kana kufananisha.
Mimi baba ni mwenyeji wa wilaya ya Kwimba.
Ndio.
Wilaya ya Kwimba maeneo moja inaitwa Nyambiti Jini.
Nyambiti Jineri.
Nifahamu kule kwa jina la Musa la zamani, sasa hivi ametambulishwa kwa jina jipya la nani? La Elisha ambaye nimepona Zumaridi.
La Elisha. Amina. Labda pale Nyambiti umesomea shule gani? Labda pengine ya
Nimesoma shule ya msingi Mwabilanda.
Mobilanda. Hayo ni makuu ambayo Musa aliyashuhudia ndani ya Mfalme Zumaridi kupitia mama yake, lakini pia na yeye ametujuza kwamba alikuwa amepinda mdomo na mdomo kwa umeparalyze, lakini alipofika kwa Mfalme Zumaridi sasa hivi tunamuona mdomo haujapinda, inamaanisha kwamba alipona. Kwa hiyo hatuna hata haja ya kumuuliza kwamba labda tumuulize swali jingine kwa haraka haraka. Wewe kwa upande wako iligharimu muda gani mpaka kufikia kupona?
Sikuchukua muda, ndani ya mwezi mmoja tu Niliweza kupona, sikupewa mzizi wala madawa, nilipewa maombi na maji na mafuta basi na sabuni.
Labda kwenye mafuta hapo, maana tumekuwa tukizoea kwamba kuna mafuta ya upako. Ulikuwa mafuta gani?
Nilipewa mafuta binafsi ambayo mimi ndio mwenyewe kwa nanunua kwa pesa yangu.
Okay, mafuta ambayo mtu anajipaka kawaida.
Ya kujipaka tu dukani, unanunua tu hapo kwenda kuombewa basi.
Amina. Turudi kwako Ana Anthony, wewe binafsi kwanza ni mwenyeji wa wapi na habari za Mfalme Zumaridi ulizipata wapi na ni kwa nini uliweza kuchukua hatua ya kufika kwa Mfalme Zumaridi?
Mimi Anna Anthony ni mwenyeji wa Nzega mjini, sehemu moja inaitwa Tabora Road.
Ndio. Okay.
Nimesoma shule ya msingi Kitongo.
Amina. Shuhuda au habari za Mfalme Zumaridi wewe ulizipata wapi na nini ambacho kilikufanya mpaka leo uwe kwake?
Taarifa za Mfalme Zumaridi mimi sikupewa na mwanadamu, ila nilisikia sauti ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Nilikuwa nikisumbuliwa na mapepo kwa muda mrefu, nilitembea makanisa tofauti tofauti, nilitembea kwa waganga, lakini sikupata ufumbuzi. Nilifika mahali mpaka kwenye makanisa wachungaji walikuwa wakianza kuniombea kwa jinsi mapepo yalivyokuwa akinigaragaza, wachungaji walikuwa wananikimbia na kuniacha ndani ya kanisa peke yangu. Lakini baada ya muda nilipata neema kutambua kwamba Mungu amesharudi duniani ndani ya Mfalme Zumaridi. Ndipo sauti ya Mungu ikaniambia kwamba nenda kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Diana. Kipindi kile cha nyuma nilikuwa namfahamu kwa jina la Diana, lakini baada ya kunielekeza nenda kwa mtumishi wa Mungu Diana, sauti hiyo iliendelea kunielekeza ndani ya siku 3. Baada ya hapo nilichukua hatua na kuja kufunga safari kuja Mwanza. Ikanielekeza kwamba utamkuta sehemu moja inaitwa Bohari. Basi nikawa nimefika Bohari, nikaulizia, sikumkuta. Nilimkuta ameenda kwenye maombi Geita, ilikuwa mwaka 2011 mwezi wa 6. Nilimkuta mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Petro ambaye alikuwa amemkabidhi kazi. Baada ya pale, baada ya siku 3 Mfalme Zumaridi akawa amerudi kutoka Geita. Siku ya Jumapili tulipokea katika roho na mpaka kimwili kadhihirika, lakini siku ya Jumatatu nilionana naye. Aliniombea siku moja tu, maji, sabuni, mafuta, sikuweza kusikia tena lile tatizo. Nilirudi tena nyumbani kwetu Nzega, lakini mwezi wa 8 ulipofika tarehe 31 ndipo nilipokuja jumla katikati ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi.
Amina. Labda tukumbushe nini ambacho, yani ni lini wewe binafsi uliweza kujitambua kwamba mimi tayari na mapepo, na kadiri labda ilikuwa mwaka gani tatizo lako ukaweza kujitambua kwamba mimi nasumbuliwa na mapepo?
Yaani niseme labda mwaka kwenye 95
Okay.
ndipo nilipojitambua kuwa na mapepo baada ya kuona ninasumbuka kwa muda mrefu. Maana nilikuwa nikilala ninaota ndoto za majini mahaba. Pia nikienda nilianza kutafuta wachungaji mwaka 2008, lakini sikupata ufumbuzi.
Ndio.
Ndipo sauti ya Mungu iliponitokea kwamba nije kwa mtumishi wa Mungu Diana kipindi kile.
Amina.
Lakini mimi nilikuwa namfahamu kwa jina la Diana, kumbe alikuwa tayari Mungu ameshambadilisha na kumpa jina la Zumaridi.
Okay. Turudi kwako Elisha, wewe ni mtume chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Kwanza wadhifa huu ambao Mungu amekukabidhi wewe binafsi unauonaje mbele zako?
Bwana, mimi binafsi ndugu mtangazaji, wadhifa huu wa utume naona kama vile kwangu ni baraka, ni neema kubwa sana ambayo sikutarajia katika maisha yangu kuwa mtume wa Mungu wa kweli ambaye wa Zumaridi mamlaka Bwana Mungu chini juu.
Amina. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakishiriki katika maombi mbalimbali na akiwemo haya maombi ya ukombozi wa dunia. Maombi ni mengi, kwa Mungu hakuna jambo kubwa wala jambo dogo kuliko jingine, lakini maombi haya binafsi kwa upande wako wewe unayazungumziaje?
Haya maombi bana, haya ni maombi ni makubwa kwangu na ni makubwa, ni tofauti, maana sikuwahi mimi kwamba katika maisha kutegemea kwamba nitaomba na Mungu na kupata nimekaa karibu na Mungu kwa njia ya maombi kama haya. Kwa kupitia kuomba hivi kwangu ni neema kubwa sana kwamba maombi ni makubwa. Kwanza ni maombi ambayo ya kukomboa dunia nzima, maana mpaka na watu kila kitu, mpaka na wanyama wanakomboa. Kwa ni neema kubwa sana kwa mimi. Yaani nasema kwamba haya maombi ni makubwa. Na maombi binafsi naona kwamba haya maombi yanakwenda kumweka Mungu wazi duniani, watu waweze kumjua kwamba kumbe duniani ipo Mungu wa kweli ambaye ni Zumaridi.
Amina. Turudi kwako mtumishi wa Mungu Ana Anthony. Pengine tunaposema Zumaridi ni Mungu, mtu inakuwa ni vigumu kuelewa. Wewe binafsi nini ambacho unachokielewa tunaposema Zumaridi ni Mungu?
Mimi binafsi kitu ninachokielewa mtu anapotamka kwamba Zumaridi ni Mungu, ana Mungu kama Mungu huwa anakaa ndani ya wanadamu, huwa hakai ndani ya wanyama. Tangu mwanzo Mungu alikaa ndani ya wanadamu, alimtumia Nuhu, alimtumia Adamu, alimtumia Daudi, akamtumia Ibrahimu, akamtumia Yesu Kristo pia na mitume wa Kristo, lakini akiwa ndani ya wale wanadamu. Watumishi wa Mungu waliopita wale walikuwa ni wanadamu na Mungu alikaa ndani yao. Nakumbuka ukisoma maandiko yaliyoandikwa kwamba Yesu Kristo alikuwa anamuita mwana wa Mungu, pia walikuwa wanamuita Mungu.
Ndio.
Ndivyo ilivyo leo katika Agano la Saba. Mfalme Zumaridi amefanyika kuwa Mungu kwa wanadamu kwa sababu Mungu ambaye alikuwa mbinguni yuko ndani ya Mfalme Zumaridi na ameshuka duniani kwa habari ya kuokoa wanadamu. Mungu hawezi kuja duniani yeye kama yeye, kwa maana hana umbo. Ndipo alipoamua kukaa ndani ya Mfalme Zumaridi na kujiita yeye ni Mungu chini ya jua. Na mimi naamini kwamba Zumaridi ni Mungu chini ya jua kwa sababu ninamuona kupitia matendo, ishara na miujiza.
Amina. Turudi kwenye shida yako ya mapepo, ukawa umeombewa siku hiyo ya Jumatatu nadhani bila kuka. Okay. Mpaka sasa ile hali haijawahi kujirudia tena.
Sijawahi kuisikia tangu mwaka 2011 mwezi wa 8, mwezi wa 6.
Kipindi ambapo mnakuwa mnafanyia watu huduma, kwa sababu ninyi ndio ambao mnakuwa mkisoma ramani, roho ndani yenu zikisoma ramani kwamba huyu mtu amefungwa 1 2 3, huwa najisikia sana kujua. Yaani huwa inakuwaje kuwaje mpaka unaweza kuona kwamba huyu mtu amesumbuliwa na 1 2 3? Nini ambacho kinatokea?
Kitu kinachosababisha mpaka mimi na mitume wengine kuona kwamba kitu hiki kimemfunga mwanadamu ni ile nguvu ya Mungu ya unabii na ile nguvu ya Mungu ya utume aliyoweka ndani yetu. Kwa sababu bila nguvu ya Mungu kuwepo ndani yangu mimi na ndani ya mitume wengine hautaweza kuona. Maana hata kule duniani nilivyokuwa kabla sijajua hii neema, nilikuwa naona watu wana matatizo, mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo, lakini nilikuwa siwezi kumsoma mwanadamu kwamba huyu ana tatizo hili, amefungwa nafsi yake sehemu fulani. Lakini baada ya kufika chini ya mkono wa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, aliniwekea ile nguvu. Kwanza alinitakasa, kisha akanipandia karama. Baada ya kunipandia karama, akapanda nguvu yake ndani yangu ambayo ni nguvu ya Mungu. Ile nguvu ndio inasababisha mimi niweze kutazama ndani ya mwanadamu, niweze kuisoma roho yake na kutambua kwamba kupitia tatizo alilonalo mwanadamu amefungwa wapi na shetani katika ulimwengu wa roho. Maana mambo haya yako katika roho. Shetani anamloga mwanadamu katika roho, ndani ya mwanadamu. Maana mwanadamu harogi kimwili, huwa anarogwa katika roho. Na ndio maana Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi ameleta ratiba hii ndani ya mitume wake na ndani ya manabii wake kwa habari ya kwenda kutafuta shetani alivyowafunga wanadamu katika ulimwengu wa roho ili yeye aweze kuwafungua.
Amina. Turejee nyuma kidogo. Wewe kwa upande wako binafsi katika maombi haya ya ukombozi wa dunia, hii ni wiki ya 9 maombi yakiwa yanaendelea, ni kipi ambacho kwa upande wako umewahi kukiona ni changamoto kubwa sana? Kwa sababu tunajua na ufalme wa shetani na wenyewe una nguvu yake, na ndio maana kafikia hadi hatua ya kuifunga dunia. Nini ambacho ni changamoto ambacho kinakutokea mara kwa mara ambacho pengine kinakufanya kazi hii kwako uione kwamba ni ngumu?
Asante ndugu mtangazaji. Kazi hii katika, yani kimwili unaweza ukaiona nguvu ngumu, lakini katika roho hii kazi anayoifanya ni Mungu mwenyewe. Kwanza ninaogopa sana ile hatua ya kumwombea mwanadamu, yani kuiombea dunia. Mwanadamu ambaye sijazaliwa naye, sijakuwa naye, simfahamu. Lakini Mungu amenipa kazi ya kumwombea mwanadamu na nimuombee katika roho. Unajua ni kwa hali ya kibinadamu mtu anaposikia kwamba wao wanaiombea dunia anaweza akashangaa akastaajabu tena akacheka. Lakini kwa sababu hii kazi ni ya Mungu mwenyewe na tunaomba katika roho. Ukiomba katika mwili unaweza kukutana na changamoto nyingi sana. Unaweza ukajikuta umetolewa kwenye chumba cha maombi kwa sababu hujakaa rohoni. Hizo nazo ni changamoto, hiyo moja ni moja ya changamoto. Lakini ukiwa katika roho, changamoto kwa Mungu huwa hazipo. Maana yeye Mungu ni roho na anadili na roho na anacheza na ufahamu. Kwa hiyo unapokuwa katika roho, hakuna ugumu kwenye kazi ya Mungu.
Amina. Turudi kipindi unaisikia sauti ya Mungu ikikuelekeza kwamba nenda sehemu fulani, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Diana, ili kusudi uweze kupokea uponyaji wako. Sauti hiyo kwa mara ya kwanza ulisikia katika mazingira gani?
Sauti hiyo ya Mungu nilisikia, yani nilikuwa nimekaa nimetuliza kabisa ufahamu na tafakari kwamba mateso haya yataisha mpaka yataendelea kwangu mpaka lini. Mungu naomba unisaidie. Nilikuwa nikimuita sana Mungu kwa kipindi hicho, maana tatizo lilikuwa limezidi. Lakini baada ya muda, yani nilisumbuka sana, yani kama wiki nzima nikitafakari juu ya jinsi nilivyokuwa nikiteseka. Ndipo sauti ile ya Mungu, kwa sababu alikuwa anafahamu mimi Mungu namfahamu Diana kimwili, na nilikuwa nimeshawahi kumuona kwenye imani ambayo alikulia yeye.
Okay.
Baada ya kuwa Mungu nimelia sana kwa muda mrefu, ndipo aliponitokea na kwa njia ya sauti na kuniambia kwamba nenda kwa mtumishi wangu Diana Mwanza. Nilisikia nikiwa nimetulia, si kwamba nilisikia nikiwa tu nafanya mambo, yani nafanya shughuli zangu. Yaani Mungu huwa anasema na mwanadamu anapokuwa katika utulivu.
Amina. Mimi mara nyingi nimekuwa nikiwa na swali binafsi kwamba mtu anasema amesikia sauti ya Mungu, kwa sababu mimi katika ulimwengu wa roho sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Labda hiyo sauti unaisikia ikiongea kama ya mwanaume, kama ya mwanamke, au hiyo sauti inakuwa katika muundo gani?
Sauti ya Mungu unapoisikiliza si kwamba unaisikia kama sauti ya mwanaume au sauti ya mwanamke. Yaani unasikia tu sauti inakusemesha. Haijalishi kwamba ni ya mwanaume au ya kike. Lakini Mungu kama Mungu, yeye ni mwanaume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anapokusemesha, yani wewe unaweza kusema hivi, labda nawaza, labda ni mawazo yangu, lakini kumbe Mungu ndio ameshamaliza. Na kumbe Mungu yeye husema na wanadamu kwa njia tofauti tofauti. Yupo mwingine anasikia sauti ya Mungu kwa njia ya kusikia sikioni, mwingine anasikia sauti ya Mungu kwa njia ya hapa, na kuna mwingine anatokewa na Mungu live kwa umbo la aina tofauti tofauti. Anaweza akatokea kwa umbo la jua, anaweza akatokea kwa umbo la mnyama ambaye ni simba, anaweza akatokewa kwa umbo la radi, na ile radi ikasema, na ile jua likasema, na ule mwanga ukasema. Sasa hiyo yote ni njia ya Mungu kusema na wanadamu.
Amina. Turudi kwako Elisha, maandalizi yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kuhusiana na sherehe ya ukombozi, kwa sababu wewe tayari umekwisha kuona kwamba Mfalme Zumaridi ana uwezo wa kukomboa kwa sababu aliweza kukutoa kwenye shida ambayo ilikuwa inakukabili wewe. Binafsi nini ambacho umejiandaa na nini maoni yako binafsi kuhusiana na watu ambao labda pengine wana shida kama ambayo wewe ulikuwa nayo, lakini vile vile kuna wengine hawana shida lakini wanahangaika kutafuta uso wa Mungu lakini bado hawajafanikiwa kuona? Kwa upande wako binafsi.
Mimi yani kwa upande wangu binafsi, ndugu mtangazaji, yani kwamba kwa kifupi tu kwamba yani nimejiandaa kikamilifu kwa habari ya hii sherehe na pia kwa habari, yani sema kwamba ni kwa habari ya tukio zima, kwamba hii tukio la sherehe ambayo iko mbele yetu, mimi binafsi nimejiandaa katika ulimwengu wa roho, yani kuanzia sasa au tangu tunaanza maombi, maana najiandaa kwamba ina maana kupitia maombi kuna kitu ambacho Mungu anatuwekea mbele Zumaridi cha katika ulimwengu wa roho cha kitumishi cha kufanya pia hata pia kutupa tu neema ya kuweza kuhisi nini ambaye neema yake binafsi kuhisi kwangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nasema kwa mimi binafsi kwamba ni kwamba nimejiandaa binafsi katika roho, nimejiandaa kabisa kwamba kupokea kitu ambacho nikusudia kuanzia mlima huu na mlima unaokuja na baada ya sherehe. Maana tayari nilikwisha kujiandaa kwamba na baada ya sherehe basi kuna kitu kubwa atanipatia cha utumishi, na baadaye niweze kumtangaza naye ambaye ni Zumaridi.
Amina. Sherehe kwa mujibu wa Mfalme Zumaridi aliweza kutujuza na mipango ambayo ipo mezani ikiendelea, sherehe watu watapata kuiona live popote pale walipo duniani. Labda nini ambacho unaweza kuwaambia watu waliopo kijijini kule nyumbani kuhusiana na sherehe, nini ambacho wajiandae ili kusudi pengine na wao waweze kushuhudia utukufu wa Mungu? Pengine wamekuwa wakisikia Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi, lakini hawajampata kinagaubaga
Mimi bana napenda kuambia ndugu mtangazaji, wakati ndio huu na muda ndio huu sasa kuweza kumuona Zumaridi kama huwa anamsikia. Sasa unaenda kumuona live kupitia sherehe hii, kupitia kwenye nini? Kwenye mitandao.
kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa wakati unapo waende wakafungua kumuona sasa kwamba kumbe mkombozi wa dunia ipo ambaye ni Zumaridi sasa amekuja kukomboa. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba wawe tayari na wawe tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho kitazungumzwa siku hiyo.
Amina. Turudi kwako mtumishi wa Mungu Ana Anthony, Nyerere Road Tabora huko. Nini ambacho unaweza ukawaambia?
Tabora Road Nzega.
Okay, Tabora Road Nzega. Nini ambacho unaweza ukawaambia kuhusiana na sherehe hii, nini wajiandae, kwa sababu sadaka ya ukombozi wa dunia itakwenda kutolewa Julai mosi ya mwaka 2018, hasa wale ambao mlikuwa mkikutana katika madhabahu ambazo hazikuweza kuwapatia matunda wala kuwatia matumaini yoyote yule yale katika matatizo yenu, nini ambacho unaweza ukawaambia watu hao?
Mimi kwanza ninapenda kuambia kwamba wakazi wa Nzega wale ni ndugu zangu, yani Nzega nzima ni ndugu zangu. Ningewaomba na kuwasihi kwamba waje kwa Mfalme Zumaridi, maana wakati uliokubalika ni sasa. Mfalme Zumaridi kwa hatua alionayo itafika mahali hawataweza kumuona, pamoja na kuwa wameshamsikia, wameshamuona kwenye YouTube, pamoja na kuwa unasikia matendo yake makuu, lakini mimi nawashauri kwamba sherehe hii ikapate kuwaleta, yani waje wamuone mfalme live, wasisubirie kumuona kwenye mitandao ya kijamii, maana wakati tulionao Mfalme Zumaridi wanaweza wasimuone katika mwili, wao wanamsikia tu kwenye vyombo vya habari na wasiweze hata kugusa mkono wake. Unaweza ukaja kwenye sherehe ukapata neema akakugusa hata mkono wake, maana mkono wa Zumaridi ni dhahabu, mkono wa Zumaridi ni Mungu mwenyewe. Ukikamatwa na Mfalme Zumaridi, ina maana umeguswa na Mungu mwenyewe.
Amina. Nikushukuru sana kwa kuweza kuitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nilikuwa na Elisha Magesa pamoja na Ana Anthony. Hawa ni mitume ambao wapo chini ya mkono mtakatifu wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambao wanaendelea katika maombi, hii ikiwa ni wiki ya 9 au mlima wa 9 kwa lugha za kimbingu. Lakini vile vile wametueleza nini ambacho kiliwafanya wafike kwa Mfalme Zumaridi, lakini pia nini ambacho wamekivuna na wito wao kwetu ambao bado hatujajua neema takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikukumbushe tu kwamba Sherehe ya sadaka takatifu ambayo itafanyika Julai mosi ya mwaka 2018 itarushwa mubashara kupitia youtube.com/ZumardiNewsTV, ambapo utaweza kuiona mwanzo wa sherehe mpaka mwisho. Kwa hiyo nikusii anza kufanya maandalizi kwa ambao uko mbali, lakini kama upo ndani ya jiji la Mwanza au ndani ya Tanzania, hata kama utakuwa upo nje ya nchi ya Tanzania, kama una uwezo wa kuweza kufika unaweza ukaja, lakini kama hauna uwezo, sherehe tutaweza kuiona moja kwa moja. Lakini pia nikusiendelea kuitembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia Twitter, Facebook na Instagram kwa jina la @ZumaridiNews. Lakini vile vile tembelea www.zumaridinews.blogspot.com uweze kupata habari nyingi ambazo zinamtukuza Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali ambavyo vinazidi kumtukuza Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Bye bye.